Nachotaka niseme juu ya Kongo,
This is what I want to say about Congo.
na baadaye nitaomba kwa ajili ya Kongo.
And after, I will do a special prayer for Congolese.
Watu wengi wa Kongo wanateseka sana,
Most Congolese are suffering.
na wakati nchi yao ina uchumi mzuri.
Why their country is very rich?
Ni kwa sababu gani?
It is because of what reason?
Tangu walipoona Kongo ina utajiri,
Ever since they saw how rich Congo was,
kuzimu ilisababisha kuwanyima wenye haki, wenyeji wenye haki, ili watu wengine wanaotoka maeneo mbalimbali ndio waimiliki ile nchi, wakasababisha vita ili lengo wachukue mali zao, ili uchumi wao wasifaidike na uchumi wao.
the hell saw that and they saw it brought battle among the people, oppressed the people that they are rightful owner of the wealth, for other people that comes from different countries to be the one to benefit.
Suluhisho mbalimbali zimefanyika kitaifa na kimataifa, lakini haiwezi kutokea kwa sababu ni jambo ambalo nchi ilitolewa kama kafara ya kuzimu.
They have tried to do everything they can to settle the country, but it is impossible because the country itself, it was offered to hell as a sacrifice.
Takapoomba baadaye kidogo,
As I'm going to pray after,
kuna kitu kinakwenda kufanyika. Mungu anakwenda kusimamia Kongo kuleta uhuru wao.
there are something that is going to happen. God is going to supervise Congo country to bring them their freedom.
Ndipo utaona Wakongo wengi ambao adui aliwasababisha wamekuwa kama wakimbizi, wanakimbia nchi yao, wanakimbia huko. Hiyo yote haiwezekani kusuluhishwa kibinadamu. Hiyo ni kitu kilichofanyika miaka mingi kuzimu na wale watu wakubwa ambao wanatumia mizimu yao, ndipo wakaitoa Kongo kafara, na kutoka hapo hawaelewani, na hata wangefanya miaka mingine 50 ijayo, miaka 100 wasingeelewana. Ndio hivyo tu, kwa sababu ya mali, kwa sababu imetolewa kuzimu. Nitakapoomba kwa neema ya Mungu, maana Mungu amenisemesha, nataka nikuambie, utaona hatua zitakazochukuliwa Kongo, kila mtu atashangaa, uhuru utarudia Kongo.
The people that have been running away from their country, from Congo country, after the prayer that the man of God is going to do, because the Lord spoke to him about that special prayer, you're going to see step going to be taken, decision going to be taken, and the country will benefit the people of Congo.
Naomba wasimame watu wa Kongo.
Please, people from Congo, be on your feet.
Kama umetoka Kongo, simama.
If you're from Congo, please stand up.
Hakuna mtu aliyeomba azaliwa kwenye taifa fulani. Utakuja ujikuta umezaliwa Kongo, umezaliwa Tanzania, umezaliwa Burundi, umezaliwa USA, popote. Mungu alipenda namna hii, si kwa bahati mbaya.
Nobody prayed for them to be born in a certain country, but we find ourselves born in Tanzania, in Congo, in America, or in any other countries.
Lakini Wakongo wengi wamekuwa kama wakimbizi ndani ya nchi yao.
But most Congolese have been like refugees.
Mungu anataka kufanya mabadiliko makubwa Kongo,
God wants to make a different change in the nation of Congo.
na historia itakwenda kuandikwa.
And as a history is going to be written.
Baba, umenipa uwezo na mamlaka katika ulimwengu wa roho,
Father, you gave me authority and power in the realm of a spirit.
na unafanya hivyo kama unavyotaka wewe, si kama mwanadamu anavyoomba na kutaka.
And that you do it is not like how men wants or pray or wish, but you do it as you wish.
Kongo ni taifa lako, e Mungu.
Congo is your nation, O Lord.
Wananchi wote walioko ni wa taifa lako, ni watu wako, kama vile nchi yote ni mali yako.
All the Congolese are your nation and your country.
Wanaishi kama wakimbizi,
They live like refugees.
na nchi yao inajaa uchumi uliouachilia wewe mwenyewe Kongo,
And their country is filled by goodies that you release into them, O God.
lakini wanakimbizwa ndani ya nchi yao kama vile ni watumwa.
But they live as people that are just passing on their own countries.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the mighty name of Jesus,
Kama ulivyojiapisha juu ya Israeli ukairudisha Israeli ilivyotawanywa miaka ya 70 isiwe taifa, na wakafanikiwa kwa sehemu, lakini leo umelirudisha kuwa ni taifa.
Like how you swear on the Israelites when they were once enslaved, but you swear that they will not be slaved, they will not be slave again, and that you put them back to their countries.
Maagano yaliyokaa kuzimu miaka mingi iliyopita kuipitisha Kongo iwe katika utumwa wa kuibiwa mali,
All the covenants that have been made over the land of Congo, that they're gonna suffer years and years.
Kwa damu ya Yesu Kristo
By the blood of Jesus Christ,
ninatubu kwa ajili ya ardhi ya Kongo na wananchi wa Kongo, vizazi vyote vilivyoko.
I repent on behalf of Congolese and their nation and their families.
Na wanaokujua na watumishi wako waliokufahamu na wale wasiokujua waliokutumikia Kongo wakapita, ninatubu na wale waliokosea, ninatubu juu ya vizazi vyao vyote walivyoviweka Kongo hata mpaka sasa, ninaungama dhambi zao, na wale walioitoa nchi yao kuwa kafara, Bwana, ikashikiliwa mpaka na vizazi wao, ninatubu kwa damu ya Yesu Kristo, ikumbuke Kongo kutoka sasa.
I repent on behalf of the servants that served you in the land of Congo. I repent over the families. I repent over the generation. I repent on behalf of those that sacrificed their country to be a slave.
Wainua wa Kongo,
Lift up the Congolese.
Leta uungu wako juu ya Wakongo wote,
Bring your presence upon all Congolese.
Achilia utisho na kibali juu ya Wakongo wote,
Release your power and the presence upon the Congolese.
Achilia mbingu yako na malaika wasambae juu ya Kongo na kuikomboa Kongo na kuwapa Wakongo uhuru wa kumiliki nchi yao na kufanya yale wanaotaka kwenye uchumi wao, na wewe uinuliwe utumikiwe kwa utukufu wako juu ya nchi ya Kongo.
Release your power, release your angels to protect the nation of Congo, to protect the Congolese, to protect everything that they do, and your name to be heard and be glorified from the land of Congo.
Na asiwepo atakayewaonea kutoka leo.
And let no one oppose the Congos from today.
Uweza wako kapita na kufanya yale unayetaka juu ya Kongo.
Let your power pass and let them do what you want them to do.
Na waombea wa Kongo juu ya kumiliki mali na kumiliki uchumi juu ya nchi yao, na wakae kwa amani katika jina la Yesu Kristo.
I pray for the Congos to reign over their country, to reign over their position in the name of Jesus.
Nimewabariki katika jina la Yesu Kristo.
I bless all Congolese in the name of Jesus.
Nimebariki amani ya nchi yao.
I bless the peace of their land.
Nimebariki uchumi wao.
I bless their finances.
Nimebariki viongozi mbalimbali utakaowaweka Kongo
I bless all the leaders that you're going to place in Congo.
Na wale walioko.
Not those that they reign now.
Upepo wa Roho Mtakatifu kaenee katika nchi yote ya Kongo kwa utukufu wako, na uimiliki Kongo, na maagano ya adui yavunjike, yasiinuke tena. Agano lako lisimame juu ya watu wa Kongo. Amen.
Let the wind of your power blow over the Congo. Let the nation be arise, the Holy Spirit to lead them, and your name to be glorified in the country of Congo.